Jamal Hassan Jamal, natokea Zanzibar.
Unatokea Zanzibar. Habari za Zanzibar?
Nzuri tu.
Karibu sana. Nimefurahi kusikia watu wanatoka Zanzibar, watu wengi sana hapa Zanzibar. Sasa kwanza nikuulize, kijana wetu anakwenda kusoma chuo gani na kwa nini?
Kijana wetu anaenda Cyprus, katika chuo cha East, Near East University, na nimempeleka huko ili apate exposure, kwa sababu siku zote kutembea nje ya nchi ni muhimu sana, inafungua mambo mengi sana, akili yako inasoma mambo mengi sana, mazingira. Kwa hiyo nimeona ni muhimu akasome nje ya nchi.
Unasoma nje ya nchi. Sawa sawa. Umempeleka binti Cyprus kupitia Global Education Link. Ulifahamu vipi Global Education Link?
Yeah?
Ulifahamu vipi taasisi ya Global Education Link?
Sisi kijana wangu amesoma Baobao Secondary School, na kule Baobao Secondary School Global Education Link walipita kule, na walipita katika kuwashajihisha wanafunzi ili wajiunge na masomo nje ya nchi. Kwa hiyo baadaye wakawasiliana na mimi, tukafanya mawasiliano, na kwa bahati pale Zanzibar wana ofisi, wana branch. Nikaenda kwenye ofisi yao nikajiridhisha kabisa. Ndio sababu nikaona ni vizuri niungane nao katika kufanya connection na chuo cha nje. Yeah.
Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kuchagua taasisi ya Global Education Link, na naamini kwa sababu ndoto za binti yetu kutimia, na hasa akiwa tayari na visa, ana ticket na anasubiri siku ya kusafiri kuelekea chuoni. Ongea na watazamaji wanaofuatilia kipindi hiki na sasa wazazi wenzako ambao wako Zanzibar na wale wanaokufahamu, kwa sababu TV yetu wanatazama mpaka Zanzibar kule.
Mimi kwa kweli niwaambie wenzangu wote wazee, niwaambie wazee, watoto wetu tuwajengee future, na future ni elimu. Tuwapatie elimu mzuri, elimu ambayo itawasaidia wao wenyewe, itasaidia wazee wao, lakini na taifa. Kwa hiyo niwaambie wazee wenzangu hasa kutoka Zanzibar, ni vizuri tukaitumia taasisi hii ya Global Education Link kwa sababu kwanza wana uhakika na mtoto kufika shule chuoni, lakini vile vile atakuwa na mazingira mazuri sana ya kusomea, na atakuwa kuna watu dhamana kabisa ambao kwa wanamwangalia mtoto katika kila hatua ya masomo yake.
Sasa nikushukuru sasa.